Movie inaanza, kuna huyu dada ni mfanyakazi kwenye hii nyumba, jina lake anaitwa Beni. Kwa nyuma yake kaja baba mwenye hii nyumba ambaye anaitwa Beni. Dada wa kazi anaitwa Beni na mwenye nyumba anaitwa Benson, lakini kwa kifupi anaitwa Beni. Baba mwenye nyumba baada ya kufika pale akaanza kumpetipeti dada wa kazi na nini, ukiwaangalia ni dhahiri kabisa wapo kwenye mapenzi. Sasa ukiwa hapo unafanya kwao pale, akatokea binti yake na huyu mzee ambaye anaitwa Sophie, akawaangalia kwa nyuma kule na akasikitika sana kiukweli. Baada ya hapo akatokea mamake na huyu msichana ambaye anaitwa Hilda, naye baada ya kufika pale mzee akajifanya kama hamna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, na kingine akajifanya anamfokea sana huyu dada wa kazi, lakini zote hizo zilikuwa ni kuficha aibu zake. Yeye na dada wa kazi kuna jambo zito ambalo linaendelea nyuma yao, nao wamekuwa wapenzi kwa muda sana ndani ya nyumba ya Hilda mwenyewe. Baada ya pale Hilda akamsalimia mume wake, akamsalimia na dada wa kazi hapo, hajajua kabisa huyu Beni anamchukulia mume wake. Hilda akamuuliza Sophie, utakwenda kumsalimia baba yako leo? Akamwambia nikute kwenye gari huko. Dogo akaondoka zake pale kuelekea ndani ya gari. Mama yake naye akashangaa tabia binti yake kaanza lini, lakini dogo kakosa hata pozi la kumsalimia babake, maana babake anamsaliti mamake ndani ya nyumba, tena akiwa anatoka na dada wa kazi kabisa. Basi bana, baada pale mzee alisema hatuingia kazini siku ya leo. Na kwa nini hatuingia kazini? Ana shughuli yake kumaliza hapa nyumbani bana. Yeye na dada wa kazi penzi lao lipo moto kinoma yani. Huwezi amini hata baada ya mama kutoka kazini kurudi nyumbani pale, mida ya usiku alikuwa anakaa na mume wake, lakini mume wake alikuwa anaomba mke wake akalale tu ili apate muda wa kuenjoy na dada wa kazi. Kweli bana, ikuchukua muda mrefu, Hilda akasema anakwenda kitandani na akamuuliza mume wake, je, aje kitandani? Akamwambia hapana, kuna movie ya Mswahili naimaliza hapa, baada hapo nitaungana na wewe kitandani. Kweli mzee Sophie akaondoka zake pale. Sasa sijui movie ya Mswahili ilikuwa ni dada wa kazi, maana alivyoondoka tu hivi akaingia Beni na wakaanza kufanya mambo yao pale, lakini kabla akijanuka vizuri, Sophie akatokea akiwa anapiga makofi, ndo akaachana kwa hofu pale, na mzee ni kama vile walikuwa wanasaidiana jambo vile ya kwamba eti si mapenzi yalikuwa yanaendelea hapo. Wewe Sophie, una shida gani saizi hujalala? Hilo swali nilipaswa nikuulize wewe baba, kwa nini mpaka mida hii ya usiku kama hivi hujalala ukiwa na huyu dada wa kazi? Akamwambia kuna kitu alikuwa ananisaidia. Beni akawa anataka kuondoka, akamuuliza unaenda wapi? Kwamba sasa hivi umetambua unahitajika kwenda chumbani kwako na kulala. Mzee akamruhusu na Beni akaondoka pale. Mzee akamwambia alikuwa ananisaidia kupandisha mapigo ya moyo, nilikuwa siwezi kupumua. Dogo naye akamwambia nipo disappointed sana na wewe baba, unawezaje kumfanyia mama kama hivi tena ndani ya nyumba yake kabisa? Kama ilikuwa huwezi kupumua, si ungemuita mama basi aje kusaidia kupandisha mapigo ya moyo, au ungeniita hata mimi damu yako basi. Lakini the way mlivyokuwa mmekaa hapa, sidhani kabisa kama ni hayo mapigo ya moyo. Kuna jambo ambalo linaendelea nyuma ya pazia. Kweli mzee Sophie alishatambua siri ya baba yake pamoja na huyu dada wa kazi, lakini akawa anaamua kuimezea chini chini tu, maana anajua akija kumwambia mama yake ni kitu ambacho kitamuuma sana kiukweli. Siku inayofuatia Sophie alikuwa yupo na mama yake, na leo kama vile alitaka kumwambia mama yake kila kitu, lakini kabla hajamwambia Beni akatokea pale na akamwambia bi mkubwa anaitwa na mume wake chumbani. Mama akamwambia mwambie nitamfuata baadaye, kuna jambo najadili na binti yangu hapa. Akamwambia pana. Oga akasema uwai sasa hivi, maana ni jambo la muhimu sana. Akamwambia binti yake sawa, nitakuja kukusikiliza baadaye, basi ngoja ni wewe nikamsikilize baba yako. Baada ya Hilda kuondoka pale, Sophie akasimama na Beni. Nina uhakika kabisa babangu hajamuita, lakini umejaribu kunizuia nisije nikafunguka ukweli, si ndio? Sikuelewi unachomaanisha. Uelewi ninachomaanisha eh? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, nitahakikisha na kuvuruga kabla hujivuruga familia yangu. Kisha baada ya pale akaondoka. Huyu Beni hakuna ambaye alikuwa anampenda kabisa, kiasi kwamba mpaka ndugu yake na Hilda ambaye ni huyu Chisom alikuwa anasema mara kadhaa hajampenda kabisa huyu dada wa kazi, ni bora akamrudisha alikomtoa na akamtafuta dada mwingine wa kazi, maana damu yake na yeye havijaendana kabisa, na anahisi huyu msichana kuna jambo baya linaendelea kati yake. Hilda akawa anamwambia utamzoea tu, si muda mrefu utamzoea, lakini Beni ni mtu mzuri sana. Maskini Hilda mara nyingi sana huwaga anamtetea Beni, watu wengi wakisema wanamchukia, yeye ndo kwanza anamtetea, lakini hajajua huyo Beni ndo ambaye anamgeuka kwa nyuma na kumuibia mume wake, tena ndani ya nyumba yake kabisa. Mpaka kuna wakati Hilda alikuwa anampa huyu Beni nguo, anamnunulia nguo, muda mwingine anampa nguo zake ambazo zimemkataa, yani amemchukulia ni kama ndugu yake kabisa. Leo mzee akamfuata binti yake na akaanza kumwambia kwamba hahitaji hili swala likamfikia mama yake kuhusu jambo lake na Beni, hataki likamfikia kabisa mama yake. Akamuuliza, ho, kwa hiyo kumbe bado unamuogopa mkeo, lakini una nguvu ya kumsaliti ndani ya nyumba yake, tena na dada wake wa kazi kabisa. Mzee akamwambia Sophie, wewe ni mdogo sana kuelewa mambo. Naye akamwambia udogo gani baba? Mimi ni mdogo ndio, lakini natambua ni lipi jema na lipi baya, na hili mnalolifanya na Auntie Beni sio jambo zuri hata kidogo, ni jambo baya ambalo liruhusiwi popote pale. Bado mzee aliendelea kusisitiza kwamba Sophie ni mdogo sana kuelewa mambo, lakini dogo alikuwa hataki kabisa kusikia hilo. Huyu mzee anamaanisha nini kusema hivyo ya kwamba binti yake ni mdogo sana kuelewa mambo? Oya, empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa A Stab in the Back, bonge moja la movie mtu wangu. Make sure umekuwa na mimi kutoka sekunde ya mwanzo mpaka sekunde ya mwisho kabisa movie hii. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi, mwanafamilia, hakikisha tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Sasa penzi la dada wa kazi pamoja na bosi wake lilifikia sehemu kubwa kiasi kwamba wakawa hawaogopi kabisa. Hii ni mida ya asubuhi ambapo Hilda pamoja na binti yake ndo wanajiandaa kutoka, lakini wenyewe ndo kwanza wamewasha mapenzi hapa. Sofia akafika pale akapiga kofi la nguvu, mwisho wakaachana pale, wanajifanya kama kuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini Sofia alikuwa anajua kila kitu na akawa anamsikitikia sana baba yake. Hilda pia akatokea pale, lakini Sofia aliwahi kama hivyo ili mamake asije akakuta ambacho kinaendelea. Anajua mamake akija kuona kama hivi babake anamsaliti basi itamuumiza sana kwenye moyo wake. Ndio maana alipiga lile kofi ili waachane na mamake, ikitokea wawe tayari wameshatengana. Siku hiyo akaondoka, mama kaenda mzigoni, binti yake pia kaingia skuli. Mzee pia siku hiyo alisema ingie kazini, maana hawa wanandoa walijichanga tangu kipindi hicho wakiwa pamoja na wakaanzisha kampuni moja. Kwa hiyo mama akienda na mzee akibaki, basi hakuna chochote ambacho kinaharibika. Hiyo siku mzee pamoja na dada wa kazi wakabaki nyumbani, mzee ni kula na kuanzisha mapenzi mpaka mida jioni fulani hivi, mama akiwa ndo anarudi nyumbani, bado walikuwa ndani wanafanya mambo yao. Mama akaenda wakachomoka na binti yake na wakaingia mpaka ndani pale. Mzee naye akasimama akajifanya anamfokea sana Beni, akawa anamuuliza ni mara ngapi nikwambie uache uvivu, unalala ovyo, kazi hujamaliza. Ila uso wa Hilda leo ni kama ulikuwa na mashaka vile. Sasa sijajua ndo kashatambua kila kitu ambacho kinaendelea au vipi, lakini uso wake ulionekana kuwa na mashaka sana. Jioni yake bi mkubwa alikuwa amekaa dining na mawazo kishenzi. Maskini kumbe muda ule alishuhudia kila kitu, ndio maana akawa na mawazo kama hivyo. Binti yake akaja akawa anamwambia mama usiwaze, akamwambia mna tatizo, akamwambia najua kila kitu ambacho kinaendelea mama, najua muda ule uliwaona. Sasa kumbe muda ule ambao walikuwa wanaingia nyumbani, waliingia na wakashuhudia kila kitu. Ndio mama akamwagiza binti yake waondoke ili waje kurudi baadaye kidogo. Hakutaka kabisa kushuhudia lile kwa wakati ule na kuwa tayari kulibeba lile kwenye moyo wake, yani kuamini kabisa kama mume wake angeweza kumsaliti. Ndio hapa binti yake akawa anambembeleza na kingine akamwomba sana mama yake samahani pale, akamwambia nisamee, sikuweza kukwambia, nilihisi ungeumia sana moyo wako, mara kadhaa nimewashuhudia lakini nikaogopa kuja kukwambia. Bi mkubwa akamwambia mna tatizo na sio kosa lake, lakini kitu ilimuumiza sana moyo wake. Muda mwingine alikuwa anawashuhudia kabisa wakiwa wanafanya mambo yao, lakini alishindwa atareact vipi, ndio maana muda mwingi alikuwa anawakwepa, hakutaka kabisa kuwaingilia. Akaja akamsimulia ndugu yake Chisom kila kitu. Chisom alijua hii familia ni familia yenye upendo, familia yenye uvumilivu, naye pia kuwaza kabisa shemeji yake angeweza kuja kumsaliti dada yake, tena kwa dada wa kazi kabisa. Chisom pia akawa anamuuliza au ni kuhusu hali yake kutokupata mtoto. Akaambia hata kama, lakini mume wake ambaye ni Beni alisema kwamba yeye hahitaji mtoto mwingine yeyote yule, Mungu kashambariki Sophie, yeye anamtosha. Akaambia lakini dada yule sio mtoto wako, yule ni mtoto mume wako. Hilda akasema mna tatizo, yeye anaridhika kabisa na Sophie na kamlea tangu kipindi yupo mdogo sana, sasa hivi anamuona ni kama binti yake kabisa. Mtu hawezi kuja na kumwambia siku moja kwamba Sophie sio binti yake. Chisom alimsikitikia sana dada yake, wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi bado Hilda hajapata mtoto kabisa, na huenda labda ndo sababu iliyopelekea Beni kumchiti mke wake baada ya kuona kwa mke wake hapati mtoto kwenye ndoa ndani ya miaka 10, lakini mpaka sasa hivi bado hajabahatika mtoto yoyote yule. Huyu Sophie mzee alimpata mapema kabisa katika kipindi cha ujana wake, na walipokuja kukutana na Hilda, Hilda ndo alimchukulia Sophie kama binti yake vile, akaanza kumlea kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi. Pia Sophie anamuona Hilda ni kama mama yake mzazi kabisa, lakini ukweli ni kwamba huyu si mama yake kibiolojia. Haya mzee Hilda akawa kabla hajaingia sitting room pale akawa anabisha hodi, maana anajua kabisa akiingia hivi hivi atakuja wafume pale, na kweli mzee kama kawaida walikuwa na mambo yao. Hilda akaanza kumwaga mume wake ya kwamba anaelekea kazini, lakini kabla hajaondoka akaanza kuongea na Beni. Wakati anaongea na Beni pale akapatwa kichefuchefu na mapema sana akawahi bafuni kwenda kutapika huko. Baada ya kurudi Hilda akamuuliza tatizo nini, akaambia elewi, ila ni kwamba hajisikii tu poa. Akaambia ni sawa, mara ya mwisho kuona periodi yako ilikuwa lini? Akasema miezi miwili iliyopita. Akaambia miezi miwili iliyopita na bado hujaniambia, ni lazima tuende hospitali kwa ajili ya kwenda kujua nini tatizo. Akajibu ni sawa. Hilda akasema anaenda kwanza kazini, baada ya hapo atakuja kwenda hospitali. Baada ya Hilda kutoka pale, mzee akasimama na Beni na akamuuliza tatizo nini? Akamwambia ni kwamba ni mjamzito. Akamuuliza wewe ni mjamzito na bado hujaniambia? Akasema ni kwamba hakujua anaweza kumwambia vipi. Akamwambia ungetakiwa kuniambia mapema, hizo ni habari nzuri. Beni mwenyewe akashangaa pale, jamaa yupo kwenye ndoa yake, kampachika mimba na bado anasema ni habari nzuri. Tena akaahidi atachukua uangalifu kabisa juu ya mimba yake mpaka mtoto atakapozaliwa. Hilda akafungua mlango, ipo disappoint kinoma yani. Mzee akajifanya kama mna chochote kinaendelea, akamwambia hapana, sasa hivi najua kila kitu, nimesikia yote na nimegundua ni mjamzito, nimekuwa nikiwaangalia kwa muda sana, na tena umemwahidi kabisa kuchukua uangalifu juu ya mimba yake na mtoto wake ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Leo mama uvumilivu ulimshinda bana, na akasema Beni anaondoka kwenye nyumba yake leo sasa hivi. Beni kakaanza kuomba samahani sijui na nini pale, anasema hana sehemu yoyote ya kwenda. Kama alijua hana sehemu yoyote ya kwenda, basi hakustahili kabisa kufanya makosa mwanzoni kabisa. Sophie naye akawa anachochea, anasema ni lazima leo aondoke kwenye hii nyumba, hawezi kuendelea kumvumilia, anatoka na baba yake tu ikiwa mama yake yupo nyumbani. Hilda akamwambia mzee ni lazima mtimue huyu mwanamke wake, ni lazima leo amwambie aondoke nyumbani kwake. Mzee yupo kimya tu, hataki kuongea chochote.
Kile. Akamuuliza kwa hiyo huwezi kuongea chochote na wala huwezi kumwambia ondoke. Mama akaondoka pale. Sophie akamwambia nyinyi subirini tunarudi hapa. Wakaenda wamempakia mabegi yake yote mzee kwa ajili ya kumtimua Beni nyumbani. Ile kabla hajamtimua vizuri, akaingia dada wa Beni, dada wa baba wa hii familia ambaye ni wifi yake na Hilda. Yeye anaitwa Margaret. Baada ya kuingia pale akasema Beni aondoke kwenda popote pale, atabaki kwenye hii nyumba na ujauzito na atajifungulia humu ndani. Sophie akasema huo ni uongo, hakuna mtu anabaki kwenye nyumba yao. Hii nyumba inamhusu baba yake na mama yake tu, wala haimuhusu mtu mwingine wa pembeni yoyote yule. Yaani unakuja kwenye nyumba ya watu ujue ambacho kinaendelea, unasema eti aondoki, ni lazima aondoke nyumbani kwetu leo. Margaret akakusanya vitu vya Beni na akamwambia waingie ndani huko. Beni akaondoka na chekelea kishenzi pale, maana kaja mtetezi wake. Baada ya pale Margaret akakaa na ndugu yake na akamsema sana ndugu yake, akamwambia hatimaye mwanamke ambaye kakubebea ujauzito unakuja kumwangalia mwanamke ambaye kashindwa kukuzalia mtoto ndani ya miaka 10, unamwangalia akiwa anamfukuza mwanamke ambaye kakaa ndani ya mwaka mmoja na kakubebea ujauzito. Jamaa muda huo anaitikia kila kitu kwa kichwa tu, hakuwa anaongea kabisa, lakini alikuwa anamsikiliza dada yake kwa kila kitu. Dada akamwambia Beni hataondoka hapa nyumbani, atabaki na ataubeba ujauzito na atajifungulia mtoto kwenye hii hii nyumba. Baada ya pale pia akapata muda wa kuongea na Beni, akamwambia hakuna yeyote wa kumtishia wala hakuna yeyote wa kumtoa kwenye hii nyumba. Kumbe muda mchache nyuma bana, Beni alimpigia Margaret na akamwambia ni mjamzito na anahisi anaweza katimuliwa kwenye hii nyumba muda wowote. Ndio leo Margaret akawa amefika kwenye hii nyumba bila ya kuchelewa mzee. Na walijiona vipi? Kuna siku Margaret alikuja kumtembelea kaka yake na akamkuta yule dada wa kazi. Alipouliza ni nani, Hilda akamjibu na akamwambia ni dada wa kazi ambaye yeye ndo kamwajiri kwenye hii nyumba. Pale pale Margaret alianza kuongea maneno ya ajabu, akasema at least una kazi kuliko watu ambao wanakaa kwenye hii nyumba kula ndani ya miaka 10 bila ya kuleta kitu chochote kile nyumbani. Tumekaa tunasubiri mtoto kwa muda sana. Baada ya pale akamwambia nifuate chumbani huku, nina mengi sana ya kuongea na wewe, huenda ukatusaidia jambo letu. Hapo ndipo alipoweza kujuana na Margaret na hapo ndipo alipoweza kubadilishana namba za simu mpaka kuja kuweza kumpigia leo. Sasa ukiwa bado unaongea pale, akapita Hilda. Margaret akaanza tena kuongea maneno machafu vile vile. Sophie naye akatokea huko na akasema hawezi kabisa kuvumilia akiona mama yake anatukana kama hivi. Hii nyumba ni ya baba na mama yake, wao ndo wanaweza wakaamua ni nani wa kubaki au nani wa kuondoka, lakini sio mtu mwingine wa nje kabisa. Auntie Margaret akamwambia sishangai kwa nini mamako baada ya kukuzaa wewe alikutelekeza babako akamleta mwanamke mjinga kwenye hii nyumba, na the way unavyoongea ni kama vile wewe ni mama yako mzazi vile, lakini yeye kakulea tu, huyu sio mamako mzazi. Akamuuliza nani anajali kwani? Nani anajali ya kwamba hajanizaa vipi? Huyu ndo mama ambaye namjua, mama alinilea tangu kadogo mpaka sasa hivi. Na ngoja nikwambie kitu Margaret, unamwona huyu mama ambaye unamtukana hapa ni mama bora sana kwenye ndoa, na kingine ni mama mlezi bora sana kwangu mimi, lakini wewe nini? Wewe huwezi kuwa chochote juu yake, hujaolewa, huna mtoto, hujui nini maana ya ndoa na wala hujui nini maana ya familia, kwa sababu hujawahi kabisa kuwa nayo. Alimosha Auntie Margaret mpaka Hilda akawa anamzuia pale, maana anakoelekea anamvunjia kabisa heshima. Sophie alikuwa amekasirika, maana anakuja kwenye nyumba ya watu anaanza kuanzisha drama ambazo hazieleweki, kuleta sheria ambazo hazieleweki, kisa tu ni dada baba yake. Hili lilikuwa limpendezi kabisa. Basi mzee, baada ya siku chache za anti kubaki kwenye hii nyumba, leo ikawa ndo siku yake ya kuondoka, baada ya kuhakikisha kila kitu na kuhakikisha kwamba Ben atabaki kwenye hii nyumba. Sophie akawa anamuuliza, "Oh anti, kwa hiyo leo ndo unaondoka?" Akamwambia ndio, anaondoka, asiendelee kusababisha matatizo zaidi. Akamwambia, "Oh, nilijua utaendelea kubaki, maana najua nyumbani kwako una company, huna mtoto, huna mume, unaenda kukaa vipi huko sasa? Na kingine anti, najua una mtoto, huna mume, kwa huyu kapata ujauzito, kwa nini usimchukue ukaenda kukaa naye akakupa hata company kwa nyumbani?" Mzee akataka kuongea, akamwambia, usiongee kabisa na mimi baba, unajua nina hasira na wewe, hapa nipo naongea na anti Magi Magi, kwa hiyo katu usije ukaingilia maongezi yangu na huyu anti aliyokosa adabu. Waliamua kuondoka tu pale, maana dogo alihakikisha anamuosha anti yake mpaka siku anaondoka. Huyu ndo wifi yake na Hilda. Mawifi wengi waga wapo kama hivi bana, ukipata wifi anayekupenda mshukuru sana Mungu aisee. Lakini mara nyingi mawifi waga hawapendi wake wa kaka zao. Baada ya mzee kurudi nyumbani, mke wake akamfuata na akamwambia anahitaji Beni aondoke kwenye nyumba, kama anahitaji kulea ujauzito wake basi akamlea kwenye nyumba nyingine tofauti kabisa. Mzee akikumbuka dada yake alimwambia Beni lazima abaki kwenye nyumba kwa ajili ya kuangalia ujauzito wake, ndo hataki kabisa kuelewa, na akamwambia wazi mke wake kwamba Beni atabaki kwenye nyumba. Na siku za hivi karibuni dada yake alimshauri kwamba ni lazima awe analala na Beni kwa ajili ya kumpa matunzo bora. Yeye ni mwanamke mjamzito sasa hivi, kwa hiyo kama ni mjamzito, akaambia yule ni mjamzito, je, umeshawahi kubeba ujauzito kabla? Haya maneno yaliendelea kumuuma sana Hilda, tena maneno kutoka kwa mume wake kabisa. Kwa hiyo hali yake ndio inamfanya mdharau kama hivyo, amzalishe mwanamke mwingine ndani ya nyumba yake mwenyewe na yeye awe anachukua uangalifu juu yake, ilimuumiza sana isee. Mzee akamwambia nilikuja kukwambia tu, kama utakubali ni sawa, lakini kama utakubali ni sawa pia, maana kile ambacho nimekipanga ni lazima kikatokee. Basi mzee Hilda akaja akamuelezea dada yake kila kitu, ndugu yake ambaye ni huyu Chisom, akanamwambia kila kitu ambacho kimetokea hapa nyumbani na kwamba eti mume wake ameanza kumsupport kabisa yule msichana. Chisom akawa anamwambia unasubiri nini kwenye ndoa? Mpe talaka uondoke, kusanya mali zako. Unajua mmekusanya pesa kwa muda mrefu sana, kwa hiyo sasa hivi Kusanya baadhi ya mali zako uondoke. Hilda akawa anamuuliza, kwa hiyo unanishauri kuiacha ndoa yangu, ndoa ambayo nimeitengeneza zaidi ya miaka 10, leo unakuja kuniambia niachane naye kirahisi kama hivyo? Hilda hakuwa tayari kabisa kuachana na mume wake, licha ya kuwa kasalitiwa kama hivyo, lakini bado alimpenda sana mume wake. Chisomo alimshauri ni bora aanze kujikusanya taratibu, maana kadiri ambavyo Beni ataendelea kukaa kwenye hii nyumba, basi ataendelea kuota mapembe, kiburi kitamjaa cha hapa na pale, na atashindwa kabisa kuja kumcontrol, na baadaye atajikuta mali zake zote zimeondoka. Huyu jamaa alimkuta akiwa na chochote kile, walikutana wote wakiwa wanatafuta, wakatafuta, wakafanikiwa kutengeneza kampuni kwa pamoja, wakafanikiwa kutengeneza utajiri kama huu. Leo jamaa anamfanyia mambo kama haya aisee, ilimuuma sana Hilda. Mpaka binti yake pia akawa anamshauri mama yake ni bora akapeana talaka na baba yake, wakaondoka. Hii ipo tayari kumfuata popote pale, hata kama si mama yake mzazi, lakini haina tofauti na mama yake mzazi. Yeye ndo kachukua uangalifu tangu kadogo na anamuona kabisa ni kama mama yake mzazi, kwa hiyo ipo tayari kumfuata popote pale. Na leo Beni akamfuata Hilda eti anajidai kuomba samahani. Sophie alikuwa hamuelewi kabisa, na kingine akawa anamwambia najua ni unafiki, ndio maana mpaka sasa hivi bado umevalia nguo ambazo ulikuwa unazitumia kumtega babangu. Beni akasema naomba samahani na kupanga yote ya kutokea. Kama unaomba samahani na unajua tukuhitaji hapa, nenda paki vitu vyako uondoke nyumbani kwetu. Hilda akamwambia Sophie kuwa mpole na akamkubalia Beni kubaki hapa nyumbani, na wakasema atachukua uangalifu juu ya ujauzito wake mpaka pale atakapojifungua, lakini suluhisho sio kumfukuza nyumbani moja kwa moja. Yaani sasa katika maamuzi ambayo atakuja kuyajutia ni haya ya kumwacha Beni abaki nyumbani. Sophie alikasirika kabisa na kuweza kuvumilia maamuzi ya bi mkubwa. Huu ni wakati ambao ilitakiwa achukue maamuzi magumu na maamuzi ya ukali, lakini ya kuendelea kumwangalia kubaki kwenye nyumba, Sophie hakupendezwa nalo kabisa. Na ni kweli mzee, Beni alikuwa ameomba samahani ya kweli. Si unamuona kwa nyuma huko the way anavyomzomea Hilda. Hii inamaanisha hajaomba msamaha kweli, bali alikuwa anamchora Hilda tu hapo. Kweli mzee, masiku yakaanza kusogea na mimba ya Beni ikaanza kuwa kubwa taratibu. Leo Hilda akaingia chumbani kwake akamkuta Beni pamoja na mume wake wapo wamelala kitanda kimoja, tena wakiwa na mapenzi ya dhati kabisa. Hichi kitanda na chumba ni chumba cha Hilda na mume wake. Ndio akawa anauliza nini kinaendelea hapa? Kwa hiyo mmeshindwa kuendeleza mambo yenu kwenye vyumba vyote hivyo, mmekuja mpaka chumbani kwangu. Hebu msikilizie Beni anavyoongea sasa. Akamuuliza kilikushinda nini kugonga mlango kabla ya kuingia? Huwezi kujua kuna watu wanaendelea na mambo yao ndani huko. Akamwambia bado sijakuelewa, haya maneno yanakutoka wewe Beni au vipi? Akamwambia nantoka mimi na kingine, kuna ugumu gani kuelewa hapo? Ulipaswa kugonga kabla ya kuingia. Mama kadai waondoke chumbani kwake waende kwenye vyumba vingine. Vina tofauti gani na hivi? Mzee akamwambia kama ulivyosema, vyumba vingine havina tofauti kabisa na hichi. Kwa hiyo tupishe taratibu uende kwenye chumba chako. Hilda alikuwa disappointed kinoma sana isee. Mtu aliyemsaidia kumleta nyumbani kwake, akampa nguo, akampa makazi, akampa kazi na kingine akaanza kumlipa mshahara, leo ndo anamfanyia kama hivi isee. Anakuja kutoka na mume wake. Siku inayofuatia Beni akiwa zake pale sitting room anaangalia movie za Mswahili, akaanza kumuita Hilda. Hilda akafika kweli na akamuuliza tatizo nini? Akamwambia oh, nimechoka na kingine naomba unisaidie kubadilisha chaneli hapo. Chukua remote nibadilishie chaneli. Akamuuliza ni umeniita kote kule nije nikubadilishie chaneli? Akamwambia yeye nao, au nataka nimpigie Beni mume wako aje kunisaidia kubadilisha chaneli. Akajifanya kama anaanza kupiga pale. Bi mkubwa akataka kwenda kuichukua ile remote. Yaani mama usije katu kujaribu kunyenyua hiyo remote. Ana shida gani anashindwa kuchukua remote? Na wewe eti kimekushinda nini kuchukua remote? Una tumbo kubwa kwamba umebeba kijiji huko tumboni au vipi? Kilichokushinda kuchukua remote na kubadilisha chaneli peke yako ilikuwa nini? Hivi umesahau ya kwamba mamangu alikutoa wapi wewe? Sina imani hata kama wewe ni binadamu, kama umebeba ujauzito kweli au umebeba majini. Akaanza kumkumbusha ni wapi mama yake alimtoa. Sasa kuna siku Hilda alikuwa zake kwenye gari, akamwona kuna msichana akiwa analia peke yake. Siku hiyo akashuka na akamfuata akaanza kumuuliza tatizo nini? Ndipo hapo Beni akaanza kusimulia. Alikuwa anafanya kazi kwa mama mmoja hivi. Huyo mama akamtimua nyumbani kwake na kingine kamtapeli hela yake. Alimdanganya kwamba akamtumia hela yake kwenye simu, lakini alipokuja kuangalia alikuta akaunti yake inasoma sifuri. Hapo ndipo alipokuja kugundua ametapeliwa. Kwa hiyo ndo akawa amekaa hapana sehemu yoyote ya kwenda, hana makazi na kingine yeye ni yatima. Hilda story ilimuumiza sana moyo wake na akajisikia moyoni mwake kumsaidia Beni. Ndo siku hiyo akaongea na mume wake. Bahati nzuri mume wake akakubali na akamwambia Beni atampeleka nyumbani kwake na atampa kazi, ataanza kumlipa vizuri, ataanza kuishi naye pia vizuri. Huwezi amini, ndo kutoka siku hiyo Beni akakaribishwa kwenye nyumba. Mama akawa anamsihi sana sio anafanya kazi mpaka usiku, yani mtu ambaye alimtoa mtaani ndo leo anakuja kumfanyia dharau kama hivi. Beni baada ya kusikia ile story akasimama akaondoka pale. Kidogo aibu ilianza kumpata. Mama akawa anajiuliza, Beni nilimkosea wapi mimi? Nilimtoa mtaani huko akiwa na sehemu ya kwenda, leo anakuja kunisaliti kweli na kunifanyia dharau kubwa kama hizi. Dogo akamwambia usi muda kulia mama, huu ni muda wa kuchukua action now. Unaanzaje kulia kwenye nyumba yako peke yako? Basi akamkumbatia mama yake pale kama kumfariji Tu, maana kiukweli anapitia machungu makubwa kinoma yani. Maisha yakazidi kuwa magumu sana upande wa Hilda. Leo akawa anamwangalia mama wake akiwa anamfanyia masaji mwanamke mwingine, mwanamke ambaye alimkaribisha mwenyewe kwenye nyumba yake, ndio leo anakuja kumsaliti kama hivi. Akiwa yupo pale akatokea binti yake ambaye ni Sophie. Huyu sio mtoto wake wa kumzaa, lakini kwa malezi alompa huyu mtoto anamuona kabisa ni kama mama yake. Baada ya Sophie kufika pale akaanza kuongea na mama yake, akamwambia mama, huwezi amini ambacho tumefundishwa shuleni leo. Mwalimu wa biology alikuwa anatuambia kwamba mwanamke mwenye ujauzito hatakiwi kufanyia masaji yoyote ile, maana kama akija kufanyiwa masaji basi mtoto ambaye atatoka hapo atakuwa ni kifutu. Beni kule akaanza kupata wasiwasi. Mzee akamwambia usijali bana, huyo itakuwa ni mwalimu tu, lakini hajui mambo yoyote yale kuhusu ujauzito. Wakati huo Sophie bado anaendelea kuongea kule, akamwambia kilicho kibaya ni kwamba nini mama, yule sio mwalimu tu, bali yule alikuwa ni daktari mbobezi. Sasa hivi katika umri wake wa kustaafu ndo kaja kuanza kufundisha. Beni kusikia hivyo akasema hapana bana, hahitaji tena kufanyiwa masaji, asije akajifungua mtoto kifutu. Kwa hiyo akasimama pale na wakaondoka. Mzee naye akaongozana naye nyuma. Hilda akamuuliza Sophie, uliokuwa unaiongea ni ya kweli? Akamwambia a no, sio mambo ya kweli mama, hebu na wewe jaribu hata kufikiria. Mwanamke mjamzito anatakiwa afanyiwe masaji kwa ajili ya viungo vyake, na kingine kumbuka muumbaji ni Mungu, mtoto hawezi kutoka kifutu kwa kuwa eti ulikuwa unamfanyia masaji. Na kingine akawa anamwambia mama yake ni muda wa kuchukua action, sio muda wa kuendelea kuumia kila siku. Hilda akawa anajivunia sana kuwa na Sophie, sio binti yake wa kumzaa, lakini malezi alompa mazuri yanamfanya muone kama binti yake kabisa. Siku inayofuatia mama na binti yake wakiwa wanaangalia movie za Mswahili na Beni akatokea pale. Baada ya kufika akaanza kusema, naombeni muondoke hapa maana mtoto wangu hataki kuona uwepo wenu hapa. Sophie ndo kwanza akawabiza kuchekelea movie za Mswahili pale. Akaambia kwa hiyo ni kwamba mnisikie ninachoongea au vipi? Wakagoma kuondoka, yeye afanye anachojisikia tu. Akamwambia ha, kwa kuwa mmegoma kuondoka, mnajifanya kwamba nyinyi ndo mnajua sana mchezo, ngoja nionyeshe kwamba mimi ndo Queen Drama. Akatengeneza nafasi vizuri pale, mwisho akajilaza na akaanza kupiga kelele kama vile walikuwa wanampiga. Wenyewe wakashangaa plani yake ipi. Kidogo hivi akatokea Beni mwenyewe na akauliza kinaendelea nini hapa? Akasema wamempiga wote wawili, wamempiga. Mama kabla hajashangaa vizuri analo kofi mzee. Sophie akawa anasimama kuuliza, naye akatandikwa kofi pale pale. Akamuuliza wewe nani kuongea wakati mimi naongea, kisha akambamiza lingine pale. Akamwambia baba, umemuuliza mke wako, umeuliza ambacho kilikuwa kinaendelea, umechukua maamuzi ya kuanza kumpiga mkeo. Mzee akajibu kuuliza nini? Si nimekuta hapa mmempiga. Akamwambia nipo disappointed sana na wewe baba, na kingine wewe sio babangu kabisa. Baada pale akatoka akakimbilia chumbani kwake huko. Sophie kaanza kupigika kwenye nyumba yake ise, kisa mwanamke ambaye alimpa msaada na kumkaribisha nyumbani kwake. Sijasema tusaidie watu, lakini kuwa na kiasi katika misaada tunayoitoa na uangalie ni nani hasa unamkaribisha nyumbani kwako. Kuna wengine ni majini kama hivi, anakuja kabisa kuipora amani ya nyumba yako. Beni alifikia pakubwa kiasi cha kumwambia mzee kwamba amwambie Hilda asiende tena kazini, anahitaji msaidizi wa nyumbani hapa na hahitaji mtu mwingine yeyote wa nje, anahitaji Hilda ndio anamsaidia kazi za nyumbani, kama kupika, kumfulia hivi na hivi, kazi zote za nyumbani ndio anafanya yeye. Na kweli mzee hakudisappoint kabisa, akamfuata mke wake na akamwambia kwamba inabidi asimame kufanya kazi kwa muda kidogo kwa ajili ya kumwangalia mwanamke mwenye ujauzito wake. Mama akamuuliza nini, ile kampuni umeijenga kwa pamoja, na mzee hawezi kumpangia eti ya kwamba aache kufanya kazi kwenye kampuni yake aje kumwangalia mwanamke mwenye ujauzito wake, mwanamke ambaye kwanza alimsaliti kabisa. Kama unajua ni lipi bora kwako, ni bora kufuata maamuzi yangu, maana sitaki kusema ya kwamba wewe ni mgomba, lakini ndivyo inavyoonekana. Hapa kuna binti mdogo kabisa kanibebea mimi ujauzito, ni bora ukachukua uangalifu mzuri juu yake ili mtoto atakayezaliwa azaliwe salama kabisa. Baada ya pale mzee akaondoka na Beni akamfuata Hilda, akaanza kumwambia unaona sasa, hii ni hatua yangu ya kwanza katika kwenda kuchukua kila kitu kilichokuwa cha kwako, na nitahakikisha na kurudisha kule ambapo ulinitoa mimi, kule mtaani ambapo uliniokota mimi, huko ndiko ambapo naenda kurudisha. Akamuuliza lakini nimekufanyia nini mimi? Nimekukaribisha nyumbani kwangu, nimekuona kama dada yangu. Akamwambia hapana, usiseme kwamba umeniona kama dada yako. Ikiwa uliniweka ndani kama mfanyakazi wako wa ndani vile, ingekuwa umeniona kama ndugu yako vile, usingenifanyisha kazi, ungenitafutia kazi ya maana hivi na hivi. Mtu kasaidiwa, katolewa mtaani huko, kakaribishwa nyumbani, leo anakuja kuona ule msaada sio kitu eti, na kwamba eti alistahili kupata makubwa zaidi ya haya. Haya bana, ngoja tuone mwisho wake. Siku hiyo Beni akiwa amekaa pale kama kawaida akamfuata Sophie. Nakumbuka Sophie akimtokea kama hivi ana dozi nzito sana juu yake. Akaanza kumsema na nini pale, akimwambia nimetambua mipango yako ni kwenda kuvuruga familia za watu, kwenda kuvuruga amani za familia za watu. Nani anajua ya kwamba kisha jifungua huyo mtoto utaangalia kwa familia nyingine ya kuivurugia furaha yao. Baada ya kuhakikisha akamsema sana pale, mwisho akaondoka pale. Baada ya muda kidogo, mzee wa familia pia akaingia nyumbani na akamkuta side chick wake mwenye ujauzito amenuna kishenzi. Akaanza kumuuliza tatizo nini, mbona kanuna kama hivyo? Akamwambia ni huyu binti yake aliyokosa adabu, kaja hapa akamtukana matusi yote ambayo anajua yeye. Mzee akamuuliza nini, akamind kishenzi. Pale pale akaanza kumuita binti yake. Ilikuwa ni mida ya usiku kidogo, binti yake kweli akaja, lakini kaja ni kama alikuwa amelala muda mrefu sana na ni kama kalemewa sana na usingizi. Akamuuliza usijifanye kwamba hujui chochote ambacho kinaendelea. Naye akamuuliza nimefanya nini kwani mzee? Sijafanya chochote kile. Kama unavyoniona hapa ndo nimetoka kulala huko, nilikuwa na usingizi, na kama una cha kuongea naomba Niendelee kulala tu. Mzee kweli akimwangalia binti yake ni kama ndo ametoka kulala vile. Kwa hiyo akaona labda ni vile Beni ampendi, na kingine ukijumlisha ni binti yake kabisa kumzaa, kwa hiyo anamwamini sana binti yake. Akamruhusu Sofia akarudi kulala na akamrudia usaichiki wake akamwambia usiwaze bana, najua hali kama hizi waga zinatokea, najua kuna mambo ambayo una imagine kichwani kwako unaiona kama ni ya kweli vile, lakini siamini kabisa ya kwamba Sofia eti atakuwa ameongea maneno kama hayo mbele yako. Sasa kama Beni alijua ni master drama, upande wa Sofia ndo anajua kuzicheza drama vizuri kabisa. Kama hapo kamuigizia babake amelala na babake akamwamini kabisa mzee. Kwa hiyo Beni akawa amepoteza moja kwa Sophie. Leo Beni akawa ameandaa kinywaji na kuna sumu akawa anaiweka kwenye kile kinywaji pale. Kama bahati nzuri au kama bahati mbaya vile, akatokea Hilda na akaona kila ambacho alikuwa anakifanya pale. Akamuuliza unafanya nini? Akamwambia una bahati sana umekuja, maana hii sumu ilikuwa inakuhusu wewe na binti yako. Nimepanga kuwaua nyinyi nyote wawili. Ah, leo Hilda alishindwa kuvumilia bana, alimbamiza bao la nguvu kishenzi. Akamwambia oh, kwa hiyo umenipiga, ngoja nikuonyeshe jinsi ninavyokwenda kugeuza ili. Akaanza kupiga konga na nini pale. Mzee mzima Beni akatokea na akauliza kinaendelea nini hapa? Akamwambia mke wake ana wivu kiasi cha kumtengenezea sumu kabisa. Akaanza kumuonyesha ile sumu sijui na kinywaji pale, vitu ambavyo alivileta peke yake. Akadai ya kwamba Hilda ndo alikuwa anataka kumwekea. Kwa lile mzee alishindwa kumvumilia mke wake ambaye amekaa ndani ya miaka 10 na shindwa kumwamini, akamtimua kabisa kwenye nyumba yake na akasema hataki tena kumuona hapa. Kweli mzee, maisha ya Hilda yakarudi mtaani. Mwanamke aliyemtoa mtaani kwa ajili ya kumsaidia mwanamke huyu huyo ndo akamrudisha mtaani huko. Sofia akamfuata huko na kumwambia mama yake yupo tayari kumfuata popote pale, hawezi kumwacha mama yake aende peke yake. Mama akamwambia hapana, aende akamwangalia baba yake. Hajihisi kama baba yake yupo salama sana akiwa na yule mwanamke, anahisi tu kuna jambo baya nyuma ya Beni. Na kweli mzee, leo Beni alikuwa anaongea na mpenzi wake mwingine tofauti kabisa na huyu mzee, na huyo mpenzi wake ndo mwenye huu ujauzito. Akawa anasema hata hawajui kama ujauzito sio wa kwao, yani wameukubalia 100%. Na kingine hivi karibuni atafanikiwa kupata mali zote. Baada ya hapo watadisapia kama umeme vile. Sasa yote yale alikuwa anaongea, Sofia alikuwa anamsikia na akabana pembeni kule. Naye kidogo alihisi kuna mtu anamsikia, lakini kwenda kuchungulia tayari Sofia alishaondoka. Zile habari mapema sana, Sofia akampigia mamake na akamuelezea. Mamake akamwambia kama ni hivyo anajua nini cha kufanya. Akamwambia mama, angalau basi huwe ni mpango mzuri, usio mpango wa huruma kama ilivyokuwa mwanzoni. Bi mkubwa akamwambia umeshaniambia hili, kuanzia hapa niacheni, nitachukua hatua peke yangu. Siku inayofuatia Hilda akarudi nyumbani na akagonga mlango pale. Mzee akamfungulia na akamuuliza kimemrudisha nini nyumbani. Akamwambia sikuja hapa kukuomba mimi kurudi au sikuja hapa kunyenyekea kubaki kwenye ndoa. Nimekuja kukwambia kwamba siku chache ambazo aliondoka nyumbani kwake alienda kujaribu kulala na mwanaume mwingine. Na otie nini sasa? Sasa hivi ni mjamzito. Alishangaa amekaa na huyu jamaa ndani ya miaka 10 hajapata ujauzito akijua tatizo ni yeye, lakini baada ya kwenda kulala na mwanaume mwingine ndipo alipokuja kugundua tatizo lilikuwa upande wake, bali tatizo lilikuwa kwa Beni. Jamaa akamwambia ondoe hizi drama zake bana, hawezi kuzipokea kabisa. Akamwambia ni sawa, lakini ningekuwa wewe ningeenda kwa daktari kupima afya yangu na kingine nirudi kumuuliza huyu mwanamke ambaye nimemweka nyumbani kwangu, huo ujauzito aliobeba ni wa nani? Akamwaga akamwambia nisaidie kumsalimia mwanangu Sophie. Baada ya pale akadisapia. Mzee akarudi ndani akiwa mbishi, lakini kumbuka maneno ni mbegu. Kwa hiyo yakaanza kukua taratibu kwenye moyo wake, na siku sio nyingi mzee akaenda kupima. Leo ndo amerudi nyumbani amewaka kishenzi. Akaanza kumuuliza Beni, huo ujauzito aliobeba ni wa nani? Hicho kitu ambacho amebeba tumboni kwake ni cha nani haswa? Akamwambia ni wa kwake. Anamaanisha nini kusema hivyo? Akamwambia usije kabisa ukanidanganya, na sitaki kushiriki kwenye mauaji yoyote yale. Ukiendelea kunidanganya basi nitakuua. Beni bado alikuwa mbishi, na kingine akamuuliza kama yeye ana tatizo vipi kuhusu Sophie? Akamwambia madaktari wamemwambia baada ya yeye kumpata Sophie alipoteza kabisa uwezo wake wa kumpatia mwanamke ujauzito. Ni kweli anaweza kwenda, lakini hawezi kutungisha kabisa mimba, na Sophie ndo mtoto wake wa pekee kwa sasa hivi, labda pengine mpaka apitie matibabu ndipo aweze kumpatia mwanamke ujauzito. Kwa hiyo ndo akawa anamuuliza huo ujauzito ni wa nani? Beni ndo akaanza kukiri pale, akasema ujauzito ni wa boyfriend wake, alikuwa naye boyfriend. Akamwambia ulikuwa naye boyfriend ukapina ujauzito juu yangu nikiamini nimebeba ujauzito wangu. Akamtimua akamwambia ondoka nyumbani kwangu nisije nikaingia kwenye kesi ya mauaji sasa hivi. Beni kakaomba na kuomba pale, lakini mzee hakutaka kabisa kumsamehe na alijisikia vibaya kinoma, yani kumwamini mwanamke ambaye alikuwa anamdanganya siku zote. Baada ya pale akarudi na simu yake na akamwambia unataka kuondoka na hii simu? Simu si nilikununulia mimi, ulikuwa unaye hata simu wewe? Kwa zile siku chache mzee alijikuta ni mpweke sana nyumbani kwake. Binti yake naye ndo akawa yupo pale. Mzee akamwomba samahani sana binti yake. Baada ya kumaliza kumwomba binti yake samahani, akamwambia kwamba nisaidie kumtafuta mama yako, muombe sana samahani kwa ajili yangu. Sofia akaahidi kufanya hivyo, na siku chache baadaye Hilda akarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo ndo alikuwa anapiga story na Sophie pale, mzee pia akatokea. Na Sophie akamwambia yeye ndo kamuita mamake kuja nyumbani hapa. Mzee akafika akaanza kuomba samani kwa makosa yake yote tangu kipindi cha nyuma. Hakumwamini mwanamke ambaye waliishi kwa zaidi ya miaka 11. Alipaswa kumwamini mwanamke huyu kuliko wanawake wengine wote, maana wamevumiliana kwenye shida na raha, wametengeneza utajiri kwa pamoja. Kwa hiyo aliomba sana samani pale na akaahidi kuwa mume bora kuanzia sasa hivi. Na kingine pia amegundua tatizo lipo upande wake, sio kwa mke wake kabisa. Yeye ndo hawezi kutungisha ujauzito. Na si kweli kwamba Hilda alienda kupata ujauzito kwa mwanaume mwingine huko, bali aliongea vile ili jamaa aende hospitali kupima. Maana yeye pia alienda hospitali kupima na akagundua hana tatizo lolote lile. Hilda huwaga anampenda sana mume wake, kwa hiyo kiroho safi akamsamehe kabisa, na wakaidiana wataendelea kukaa kama familia moja kwa amani na upendo. Basi wakakumbatiana kwa pamoja pale, baba, mwana pamoja na mama. Familia ikarudi tena na upendo aisee. Lakini hiyo ni funzo kwenu, muangalie watu mnaowasaidia na kuwakaribisha nyumbani kwenu. Si kila mtu anafaa kukaribishwa nyumbani. Kama humjui mtu vizuri, ni bora ukamwacha tu, usije ukamkaribisha nyumbani kwako, mwishowe ikawa majuto kama hivi. E bana, na hapo ndo mwisho wa huu mzigo unaitwa A Stab in the Back. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Make sure tayari umsubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote ambao mlikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili.